Katibu wa SMAUJATA kanda ya Ziwa Hashim Ramadhani amewataka madaktari pamoja na watu ambao wanafanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia kutokwepa kutoa ushahidi mahakamani ili kuhakikisha wale ambao wanafanya vitendo hivyo wanachukuliwa hatua za kisheria. Ametoa rai hiyo wakati akitoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia alipotembelea shule ya msingi Sima na shule ya sekondari Biashara zilizopo wilayani Bariadi mkoani Simiyu, ambapo akawataka madaktari pamoja na watu wanaofanyiwa vitendo vya ukatili kuhakikisha wanatoa ushahidi ili kufanikisha kesi zinazohusiana na masuala ya ukatili kuweza kuamriwa kwa haki.
Tunaibua na tunapeleka dawati polisi jamii, polisi jamii mahakamani, na tunafuatilia mpaka mahakamani kuhakikisha zile kesi zimepata hukumu. Mahakama itafanya kazi yake, akibainika na hatia atashughulikiwa. Labda tu niendelee kutoa wito na rai kwa madaktari wanaohusika katika kupima zile PF3 kwa ajili ya kutoa ushahidi mahakamani. Wale wasipofika mahakamani kutoa ushahidi, na maana kesi haipo. Lakini pia kuna watendewa, unamkuta binti kapewa mimba na mtu, anafika mahakamani anamkana yule mtu kwa sababu tayari kashapewa hela, anamkana na mwacha babake na mamake wanalia mahakamani.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa polisi jamii wilaya ya Bariadi Inspector Francis Msuku ameeleza namna ambavyo elimu ambayo imekuwa ikitolewa katika jamii imeweza kusaidia kuongeza uelewa katika jamii juu ya mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Kupitia elimu tunayoitoa hususan kama sisi wakaguzi kata, lakini na wenzetu wa idara zingine, imesaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu watu wameshakuwa na uelewa wa nini wanatakiwa kufanya, lakini tumeanza kupata taarifa mbalimbali na huwa zinachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria na nyingine zinapelekwa mbele ya vyombo vingine ambavyo vinahusika kwa kisheria. Kwa hiyo naweza kusema toka tumeanza kutoa elimu, upeo wa watu kuweza kutambua umekuwa ni mkubwa sana.
Mkuu wa shule ya sekondari Biashara Mwalimu Oscar Nsolo ameeleza umuhimu wa kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia shuleni.
Watoto wanaweza kujitambua wao wenyewe, kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kuona vitendo na vile viashiria ambavyo ni vya ukatili na kuvisema mahala husika, ambapo wanapovisema basi hatua zinachukuliwa na ukubwa wa tatizo unakuwa unakwisha, kwa sababu panakuwa matatizo yale yanakuwa yanatatuliwa kwa namna hiyo.
Kwa hiyo mtoto akijua haki yake, akijua kwamba mwili wake ni wa thamani na ubongo wake ni wa thamani, ataona anapofanyiwa hapa nikimbie wapi? Atakimbia polisi, atakimbia hata kwa nani, ustawi wa jamii na sehemu mbalimbali wanazopata elimu.
Kutoka hapa wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anastasia Paul.